Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tuje upande wa Ubaya Ubwela, Simba Sports Club, tunaona kundi lao bwana lilikuwa lina vilabu kama CS Constantine. Tunawaona Simba wenyewe wakiwa wanaongoza kundi pale. Tunaona pia pale wapo wa Tunisia. Lakini pia tunaona klabu nyingine kutokea pale nchini Angola. Kwao pia unaona kundi la aina gani Simba ambayo ina malengo makubwa sana msimu huu kwenda kucheza mpaka hatua ya fainali kwa mujibu wa mashabiki kwenye vijio wanavyosema.
Simba Sports Club inaogopwa, iogope. Simba Sports Club ile inaogopwa nayo iogope kwa sababu moja. Utofauti wa Simba ni kitu kimoja. Simba kwenye recent form na hizi timu zote wanazokutana nazo, ukiwatazama wao wenyewe, ile timu ya Tunis, ukiwatazama timu ile Constantine kutoka Algeria, nafahamu vizuri, labda ni wale Diagosto waliocheza na Coastal Union kutoka hapa Angola, wote wanaiogopa Simba. Sasa iogope kwa sababu moja. Simba Sports Club kwa form ya sasa ni timu kubwa, bora sana. Hawa wenzao ni timu ambazo zinarudi, zishakuwa bora. Wale wa Tunis washakuwa mabingwa 2003, 2007, 2008 wa shirikisho. Hawana ugeni na mambo haya. Hawa vijana kutoka Algeria, Constantine, wao nafikiri ndio watu wanaingia sasa, lakini shirikisho washawahi kufanya vitu kwa wana rekodi nzuri. Wao Diagosto madaraja ya kati tunawafahamu. Simba Sports Club ndio daraja la ubora wa hizi timu kwenye kundi hili. Kila mmoja kipimo chake ni mechi na Simba, kwa maana ndio timu inaonekana inafufisha kwa sababu ya intensity nzuri sana. Mechi yao dhidi ya Ahli Tripoli, watu wanaangalia, wanasema watu wa mpira tactical performance. Hizi timu sasa hivi zitafanyiana research kuliko msimu uliopita. Wanaangalia unashindaje mechi zako za nyumbani, una nguvu yako ikoje, namna ya nidhamu yako ya kucheza away. Watu wanajipanga kukutafutia makosa yako away, kukutafutia makosa yako nyumbani. Ndio maana nikasema Young Africans watafanywa hivyo na Simba hivyo. Sasa Simba kwenye hili kundi inaogopwa, iogope, kwa sababu watu watajipanga nayo. Kuna wakati mwingine kuliko hata uwezo wake wa kawaida, ndio ikapigwa surprise sasa. Na kwa mfano, kuna msimu Simba walifika robo finali klabu bingwa, walitolewa hapa na UD Songo hapa. Watu walishangaa kwa nini UD Songo waliwatazama Simba kama timu kubwa na kuihofia. Walipambana nao kwao wakatoa sare. Simba waliutawala mchezo wa kule hawakushinda, wakasema shughuli inaishia Dar es Salaam. Wamekuja kufungwa goli moja safari. Maana yake ni nini? Maana yake nini kinachokuambia Simba inaogopwa, iogope. Watu watajiandaa dhidi ya Simba. Ili kundi kipimo chote cha ubora ni Simba. Na kila mtu atataka kuja Dar es Salaam hapa afanye chochote anachokijua. Na watataka majumbani kwao ndio waonyeshe ubora wao. Na watu watakuwa wanasoma ilivyokuwa. Sasa hatusemi kwenye katiba ya Simba hii ni timu ambayo inajengwa upya, inaimarika kila siku. Hatusemi kwa ubaya, inajengwa upya, inaimarika kila siku. Na faida kama watampata nani huyu Mpanzu kutia chachu, lakini nafikiri swala la mikataba na nini na utaratibu wake wa kibali, kama atapata mechi za mapema kwa bora, lakini kuna shaka pengine kama atapata mechi za mapema au la. Sasa unaizungumza katika hali hiyo kwamba na wao wako kwenye kundi la maangamizi kuliko watu wanavyotafsiri kwamba pale vibonde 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 nani hao wanajipanga dhidi ya Simba kwa ukubwa huo wa Simba. Young Africans alivyonufaika na TP Mazembe Englebert msimu ule, Yanga alijipanga na TP Mazembe kwa kuiogopa mno na kwa kuijali, kujua falsafa yake, ndio akawakunguta nje ndani hapo. Sasa kuna mkubwa anaweza kapigwa nje ndani hapo kwa utani utani huo. Ndio mambo yanafokuwaga. Young Africa kampiga TP Mazembe Englebert. Yanga alijiandaa na TP Mazembe kwa rekodi zake za nyuma kwa ukubwa, kumbe kwenye pichi TP Mazembe maskini ya Mungu amelegea. Sasa Simba Sports Club watu watajiandaa nao kwa ukubwa huo, uzito huo.
Sasa ukubwa wanaojiandaa nao na wewe ujiandae mara mbili. Wakileta dharau tutakuja kuzungumza mambo mengine hapa. Tutakuja kushiriki wote kushughulika na masuala ya kiserikali msimu ujao. Mwezi Januari wote tutakuja tunashangilia chani hapa. Kama watu hawatakuwa serious na this game. Kwa hivyo ni timu ambazo zinakutana katika nyakati ngumu sana.
Vipi kuhusu current performance ya Simba? Labda hii haiwezi kuleta wasiwasi kwa wana Simba.
Hapana, wana Simba nafikiri hao watu hawa tunakuwa tunajaribu kusema mpira wawe wanaelewa. Simba Sports Club wana timu nzuri ila wamekosa mwelekeo wa kikosi. Watu wa mpira wanasema squad dimension. Wana timu nzuri, wamekosa mwelekeo wa kikosi. Lakini si kukosa mwelekeo wa kikosi, pia wamekosa mzani wa kikosi. Timu ni kitu kimoja, wale watu 11 wanaoanza. Mwelekeo wa kikosi baada ya kuwa unafanya mabadiliko, hao wachezaji wana ubora wa kiwango gani? Lakini ukishafanya mabadiliko, mzani wa hao wachezaji ukoje? Team balance. Simba Sports Club wana shida kwenye maeneo mawili. Mzani wa kikosi, mwelekeo wa kikosi, lakini pia unaoathiri kikosi cha kwanza. Simba wakipanga first 11 unasema yes, this is good team. Wakiingia kwenye pitch na kuanza kuperform, huna shida nao dakika 45 za kwanza. Wanapoanza kufanya tactical substitution, timu ile inashuka. Wanafyonzana, quality hazifanani, ndicho ambacho kinaigharimu Simba. Sasa kucheza mechi kwa ubora kwa dakika 45 peke yake, tactical game kama hizi, hatari sana. Inaweza kukuhatarishia ubora wako na ukapata wakati mgumu. Tactical game kama hizi ikuguarantee kucheza kwa uwezo wako, kwa ubora wako dakika 75. Zinazobaki ziwe mbinu. Ukiwa unaweza kucheza kwa ubora wako dakika 45, hizo zingine tia maji, tia maji, tuombe Mungu. Na kwa mfano, ukiwafuatilia Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids huyu, kila anapofanya substitution timu yake inatoka kwenye ubora wa wale wachezaji wake 11 wa mwanzo. Na akifanya substitution inaonekana timu ambayo inajilinda mno kuliko kushambulia. Unanielewa wewe? Na wale wenzako hawa wabishi hawa. Timu hii ikifanya substitution inaonekana inatoka katika mfumo wa kushambulia, inakuwa kama inajilinda. Sasa kuna substitution ukifanya inabidi timu ishambulie. Na timu ikifanya substitution inakuwa kwenye hatari sana ya kufungwa. Tukirejea mechi ya Yanga ndio walionekana wamepanda tempo, wakafungwa. Lakini rejea mechi ya Al Hilal Omdurman, substitution ikaonekana timu sasa watu 9 na watu 11 wanashindwa kufungwa, wanafungwa na watu 10 kiwanjani. Tumerejea mechi ya Coast, substitution zinawagharimu. Mechi Al Ahli Tripoli baada ya substitution ni kushukuru Mungu tu hapo kwa Mkapa. Kuna mambo hayakuwa sawa sawa, mashambulizi wakaruhusu, wakawa wanashambuliwa. Sasa hiyo ni squad dimension, mwelekeo wa kikosi na squad balance, kwamba mzani wa kikosi ambayo mara kadhaa tunakuwa tunasisitiza mambo haya isiwe hivyo kwenye timu. Angalau kutengeneza combative team ambayo itakuwa bora na kuitolea ubora katika ushindani. Sasa Simba Sports Club hiyo ndio shida yao kubwa. Wanasema watu wa mpira muunganisho. Unajua kuna kitu kilichounganisha eh? Alafu ukiongeza kitu kingine unapata muunganisho. Simba wanakosa muunganisho, wanasema juxtapositioning. Sasa juxtapositioning ndio inawagharimu. Wana wachezaji wetu, utataja Lionel Ateba, utataja nani? Baada ya hao sasa anaingia nani? Tukianza kutaja hapa tutakuwa tunaletea viatu wachezaji au kuna watu tunawadharau. Sasa nataka kusema hivi. Hiyo ndio shida Simba Sports Club, ambayo ukishakuona kikosi sio kipana, maana yake ushindani kwenye michuano mikubwa huwezi kufika mbali. Na hili tatizo ndio walikuwa nalo msimu ule, wanaishia robo finali. Akikwama Chama, timu yote imekwama. Haitakiwi kutimu hivyo. Akikwama Mzamiru, timu yote imekwama. Au alikuwa akitoka sio nani akigaba watu wanakasirika. Timu haitaki kuwa, timu iwe na squad dimension, mwelekeo wa kikosi, lakini pia kuwe na mzani wa kikosi, squad balance. Ndio shida yao wa Simba Sports Club. Lakini timu yao ya kwanza si mbaya. Na hata tunapokuwa tunasema science ya mpira kwamba hatuwaoni kufika mbali kwa sababu hili tatizo ndio litakalo wagharimu hili. Haina maana kwamba hatujaona mbali, ila wewe uone, unaona kama tunaichukia timu. Nikikwambia siwaoni kufika mbali, najua hili tatizo tu kuna mtu atawaadhibu. Mwenzako akifanya substitution, timu inachanganya, wewe ukifanya substitution umebaki kwenye matope. Hatari. Hatari sana.
Tufanye conclusion hapo kwa mashabiki kiujumla, unawaambia nini kuelekea katika michezo hii baada ya kuona makundi? Maana wao ndo wanatoa comment, wao wanaandika vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii.
Mashabiki Ni kama sisi, lakini kila mtu ana maono yake. Sisi tunajaribu kutoa maono yale ya jicho la tatu kwa mtu anayezingatia, lakini kwa mtu ambaye atazami bado anaweza kaishi kwenye ushabiki wake. Klabu bingwa msimu wa 24 25 ni ngumu. Timu zetu nzuri, lakini zinakutana na timu zingine ambazo na zenyewe ni nzuri pia. Kwa hiyo kubwa tupate ushindani mzuri wa timu zetu kwa sababu zimeimarika, zimejiimarisha, lakini tufahamu na tuelewe kwamba ziko kwenye makundi magumu, wala hakuna kundi la burudani hapa. Usishangilie kama mtu anayebeti, anachotaka yeye mkeka apate mkeka tu. Ukimtangalia jicho la mpira, hakuna kundi jepesi. Wote kwanza wamefuzwa, wote wana nafasi na wote wanataka nafasi. Kama tulivyo tunavyoongea sisi nao kwenye mataifa yao wanaongea hivyo. Wewe unasema ndio, wenyewe wanasema tumepata vibonde. Naona mambo haya. Kwa hivyo, kwa tufahamu hivyo, mashabiki wajue hilo.
Mimi nikushukuru sana Bwana Zuberi Mkalaboko.
Na mimi nikushukuru sana, kushukuru sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.